Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ehe. Na wewe nenda kwenye ile akaunti ya kanisa pale, subscribe na nyumbani pale sikilizia YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapate masaa mengi, upotezi chochote. Haleluya. Lakini kwaya inazidi kubarikiwa. Ukienda kusikiliza nyimbo za kwaya YouTube kuanzia leo unamtolea Bwana. Kwa kuwa unaongeza masaa ya nini? Umenielewa hilo? Na ukitazama nyimbo ya mtu yoyote yule, yani mpendwa kabisa, unafungua nyimbo ya Zuchu, ujue kadiri unavyotazama unampa hela Zuchu. Kuna simu hapa tukizikagua vizuri baba tutaona vitu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Amen. Siku moja naangalia ile simu nikague, watu wakaanza kutetemeka, zinataka kudondoka zenyewe mikononi. Nikamwambia mnaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mmoja akaja akaniambia kwamba nimesahau password yake sasa hivi. Nikamwambia utaikumbuka binti yangu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu ni mkuu mno. Jambo lingine, Mungu ni roho. Mungu ni roho, na hata wanaomwabudu inawapasa kumwabudu yeye katika roho na nini na kweli. Mungu ni roho, na waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Kwa tunaangalia asili ya Mungu. Jambo lingine, Mungu ni muumba wa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye aliyeumba vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wetu ni muumba wa vitu vyote. Jambo lingine, Mungu wetu hana mwanzo tena hana mwisho. Mungu wetu hana mwanzo tena hana mwisho. Haleluya. Jambo lingine, hatuwezi kamwe kuchunguza mwanzo wake, kwani yeye ndiye alituumba. Yaani huwezi leo ukasema nimeuchunguza mwanzo wa Mungu nikauelewa, au wanasayansi au watu gani, kuna wanaitwa archaeologist, watu wa historia, sio wanaenda kuperuzi peruzi kutafuta fuvu kule Olduvai Gorge sijui, afu wanawadanganya binadamu wa kwanza aliishi Tanzania, afu ule binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Ule ni uongo mwingine, kwa sababu nyani leo wanatolewa Afrika wanaenda kuishi Ulaya, wanakula epo, hawabadiliki kwa watu. Ukiwauliza wanakudanganya kwamba kipindi cha nini evolution wenyewe wanasema kimeshapita. Waongo. Halafu na kitu kingine ambacho kimetutesa sana Waafrika hususan wa Tanzania ni vile tulivyojibu mitihani yetu ya kuanzia darasa la 4, la 7, form 4 ile. Kuna mtihani mmoja nilionaga ule ndio ulitisha kweli. Mtihani wa form 4 wa mwaka 1998 sura au 99. Ule mtihani uliniogopesha kweli. Yametolewa madude. Kimeanza kimoja kichimpanzi, alafu limekuja lingine ni gorilla, alafu limekuja lingine ni Homo erectus wanasema, alafu sio Homo sapiens, alafu sijui alafu mpaka nani Homo erectus, Homo habilis. Mungu atusaidie sana. Sasa ile swali nakuuliza, binadamu alitokana na nani? Halafu pale umewekewa A sokwe, B Mungu, C nani? Sasa wewe umesahau jibu kwenye mtihani, umeandika Mungu. Kule umeenda kukosa, unalia, nimekosa hili swali jamani. Walioandika sokwe wamepata, wanacheka. Mungu atusaidie. Mpaka leo majibu yako pale baraza la mitihani, majibu yako wewe ni sokwe, umetokana nini? Sokwe. Ndio maana Watanzania wengi wanaishi kisokwe sokwe. Hata akiona dhahabu hawaelewi kwamba ndo zinaenda, kwa sababu yani Mungu atusaidie, tukanushe hili kwa jina la Yesu. Hapa napo panahitajika deliverance. Maana watu walilia kabisa kukosa swali yetu umetokana na nini? Haleluya.
Na Bwana atakufaulisha huo mtihani. Hautafeli kwa sababu hilo swali moja. Hatukutokana na nyani. Hiyo yote binadamu ni kutafuta tafuta, lakini hakuna binadamu anaweza akatafuta akajua asili na chanzo cha Mungu, kwa sababu yeye hakumuumba Mungu, ila Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anamjua mwanadamu kuliko mwanadamu anavyomjua Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Si unaelewa vizuri? Ni kazi bure, utajitabisha. Sio tu tone ndani ya bahari, sijasema bahari ya Hindi, namaanisha bahari zote duniani. Yaani kaweko katone kama kanja kasindano kako pale Coco Beach, afu kajua yanayoendelea kwenye bahari za dunia nzima. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sisi tuliumbwa na nani, watumishi wa Mungu? Kwa hiyo hakuna mwanasayansi, hakuna mwana archaeologist, hakuna sijui nani anayeweza kujua isipokuwa Mungu ametaka kumfunulia huyo mtu kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nampenda Yesu sasa kwa sababu hapa ndo anaingia, anatufunulia siri za Mungu kwa jinsi ya ajabu. Haleluya. Hii haitoshi kusema kwamba ndo tumemaliza kumjua Mungu. Hapana, nimesema kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitabu fulani nakipenda, Kumbukumbu la Torati 29:29. Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Maana nini? Tuna wajibu wa
Wakaomba na binti. Walipoomba wakaanza kuvunja pepo la kumnyima visa. Wakalikanyaga pepo mpaka likaona cha moto. Binti kesho akaenda kwenye interview ya nini? Ya kupata visa. Alipofika kule, ona sasa kakosa, karudi yuko disappointed. Hata waliomuombea, unajua unaweza kuwachambua waliokuombea, labda fulani alikuwa na dhambi. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu, na tukitembea kwenye njia zake anasema lolote utakaloomba amini umelipokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo waliomba, basi haikutosha, binti kabidi abaki, wakawa desperate. Na ukiwa hujajibiwa maombi na ndio hivyo alikuwa na kipimo, Na kuna watu hapo walimtia moyo, don't worry, Mungu wetu anajibu, Mungu wetu. Na ni kweli anajibu. Sasa yule binti akawa amebaki baki pale. Siku moja akaenda kumtembelea ndugu yake mmoja nje ya mji. Unaona, sasa pale kwa ndugu yake akawa amekuja na ndugu mwingine pia, wote wameokoka. Sasa wamekaa, wamezungumza, siku imekuwa nzuri. Wakati kijana amekuja alikuwa na gari, lakini binti hakuja na gari, alikuja na matatu. Kwa hiyo akamuuliza, kaka, unarudi mjini na mimi nipate lift? Akamwambia ndio, pata lifti, lakini mpendwa, kaa nyuma. Ushuhuda. Kwa hiyo akakaa kiti cha wapi? Japo sio mbali kiushuhuda. Kile sisi hapa madereva kuna kioo kidogo kiko hapa, mnakifahamu? Yule bwana anaendesha gari kila wakati anaangalia kile kioo. Anaendesha gari, anaangalia kile kioo. Akafika sehemu akamwambia, we binti, hebu nipe namba zako za simu. Kuna kitu Roho anasema. Akachukua namba za simu za yule binti. Wakawasiliana, wakakutana, wakatambulishana kwa wazee wa kanisa. Akasema yule kijana, nimeona huyu ndo mke, nimekuwa nikiomba, nimekuwa naomba, huyu ndo yeye. Basi kafanyika taratibu zote za kikanisa, wakaoana. Wanafunga ndoa. Yule kijana alikuwa anafanya kazi Nairobi, akapata transfer ya kwenda United States of America. Umeelewa vizuri? Kwa sasa mama, utake ustake visa unatoa. Safari ya Marekani mpaka sasa wako wapi? Wako. Mungu alijibu maombi ya yule binti, alikuwa hajajibu? Lakini fikiria na wenzio, wakati unaomba visa kuna jamaa anaomba mke. Haleluya. Baba nipe mke. Sasa unataka kukimbia, unaenda wapi? Si unaelewa vizuri? Kwa Mungu wetu anajua yote. Ana mamlaka yote, ana nguvu.
Haleluya. Kuna wimbo unaimbaga double double, we sing double double. Vinakujaga kweli ukikaa ukamlingana Mungu wako katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Kwa hiyo anajibu. Na tuangalie pale Mungu alipojifunua kwetu. Haleluya sana. Amejifunua kwetu kwa sehemu kupitia neno lake na tunamfahamu kwa sehemu. Amejifunua kwetu kwa sehemu kupitia neno lake na tunamfahamu kwa sehemu. Huyu ni Mungu tunayemzungumzia. Zaidi sana amejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo. Narudia tena, zaidi sana amejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo, kwani kupitia Yesu Kristo ametuonyesha alivyo na ameudhihirisha upendo wake kwetu. Kupitia Yesu Kristo ametuonyesha yeye jinsi alivyo na ameudhihirisha upendo wake kwetu. Na tutaangalia sasa ndio tutakwenda kuangalia Yesu, chimbuko la kuzaliwa kwake na kadhalika. Haleluya. Ukiangalia Yohana 1:1, Yohana mstari wa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 14, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Lakini nenda mstari wa 14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo neno huyo alikuja akafanyika mwili, lakini huyo neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno ndiye aliyefanya kila kitu, na huyo neno tunataka tumwangalie asili yake, chanzo chake, utendaji wake, mamlaka yake, nguvu zake, wajibu wetu, ili matakwa yake yaweze kutendeka kwenye maisha yetu. Mungu wetu ni mwema sana, ametuumba kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo 1:26 tunajua, si ndio? Alafu kikubwa zaidi, akatupa nguvu ya kutawala. Na nataka nikuhakikishie leo uliyekaa hapa kwenye kiti, wewe ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa kuna watawala wanaojitambua na wasiojitambua, kwa sababu kitabu cha Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza kinasema mrithi wakati wowote hapo mtoto mdogo ni sawasawa na mtumwa, angali hata kama ni bwana wa yote, lakini mali zake zote zinabakia chini ya nani? Ya mawakala. Kwa hiyo kuna watawala wanaojitambua na wasiojitambua. Lengo la semina hii ni kumfanya mtawala mmoja ajitambue na aishike nafasi yake kikamilifu ili aishi kama mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi kama mtoto wa kambo. Wewe sio mtoto wa kambo. Sasa huyu Mungu baada ya kuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, katika Mwanzo 1:26 aliweka taratibu. Hebu sema taratibu. Taratibu na kanuni za namna binadamu ataishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna binadamu atahusiana naye, yaani mahusiano kati ya binadamu na Mungu, lakini Mungu na nani? Na binadamu. Akatengeneza utaratibu, na Mungu akitengeneza utaratibu, nataka niwahakikishie huwa hauvunji. Yaani katika jambo Mungu hata alifanya ni kuvunja principles zake, kuvunja kanuni zake. Mungu ni roho, si ndio? Na kuhakikishia hivi, kanuni moja ya Mungu, roho haiwezi kutembea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaiona roho ikitembea wapi? Sikiliza, hii ni pointi ya muhimu mno yaliyofanya Yesu azaliwe. Narudia tena, Mungu hawezi kutembea duniani. Wana wa Israeli walijaribu tu kutaka kumuona siku moja, kilichotokea wakamwambia Musa, tafadhali mwambie mheshimiwa asije. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitokea kama roho akatembea leo duniani, kwanza hapatoshi. Na katika hali ya mwili huu huwezi kumwona Mungu ukaishi, huwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unaelewa vizuri eh?
Ni kweli umepewa kwa utawala wa samaki, lakini kanuni zina kulimit kwamba huingii kule kwenye maji. Haleluya. Ila kwa sababu ni mtawala, Mungu amekupa namna inayokusaidia kufanya baadhi ya mambo kule kwenye nini? Kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Mungu naye ametengeneza kanuni, na moja kitu ambacho hata violate kanuni zake. Hawezi kamwe yeye kama roho kutembea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa bado? Umeelewa eh? Ehe. Kwa aliweka utaratibu wa namna itupasavyo kuishi. Akaweka taratibu na kanuni za msingi ambazo zilitupasa kuziishi na tulipaswa kuwa watii kwake. Haleluya. Yaani tutii zile kanuni, zile principles. Yaani ukiviolate hizo principles unajisumbua bure, unajitaabisha bure ukizivunja. Pale kanisani kuna mwamba mmoja niko naye, nilimwajiri mshahara wake kama milioni 2, hafanyi kazi kwenye kampuni yangu, lakini nilimwajiri DHL kabla sijaondoka. Yule mwamba atoaji fungu la 10. Yule mwamba ana madeni baba, anadaiwa mpaka ile madeni ya kwenye simu yale wanapiga misimu. Wewe ndio mchungaji wake huyu, huyu ni tapeli. Yule jamaa hatoi fungu la 10. Mimi nimeongea naye nikasema sasa huyu nikaona kama tulikuwa nalazimisha hivi. Kanisani mwaminifu sana kuja. Yaani una play part nyingine ili ubarikiwe, Mungu anasema kamtolee Mungu nini? Fungu la nini? La 10. Kwa hiyo sasa hivi nimebakia namwangalia tu. Pale kwa duka la mchungaji anadaiwa unga ule jamaa. Yaani sio kama anatania, yaani kuna rudi jana mchungaji ananishirikisha. Anasema fulani namdai, namdai. Yaani katika hela zote ninazomdai kaja kulipa 40,000. Lakini naelewa sasa ndio mtoto wangu, sasa nitafanya nini? Anavumilia tu, naambia Bwana msaidie huyu ndugu. Sasa usitake wachungaji wao wanalialia na kukuombea ombea huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wachungaji wakiingia kwenye maombi wao wanaona mambo yako. Haleluya. Hawa watumishi wa Mungu walikuwa wanaingia siku 7 kavu, wakiingia siku 7 lazima watoke na ujumbe wa kasi. Waulize. Haleluya. Na waliokuwa wakiyaona na kuambia ndio ninayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unataka watu walio kanuni inasema hivi, mnanibia zaka na sadaka. Na Yesu anasema, Yesu Bwana ametia msumari. Kuna majamaa siku hizi anakimbia sasa, oh, ilikuwa agano, agano la neema, unakimbilia wapi? Unajitabisha bure. Mimi wakati naabudu hapa nilikuwa sitoi fungu la 10, nilikuwa mbishi. Alafu kuna mzee mmoja, sio siku zote, sio kwamba nimeabudu hapa siku zote nilikuwa sitoi fungu la 10. Sikiliza hiki kisa vizuri, tulia. Siku moja baba sikuja kanisani, ukamtuma mzee Makoe kuja kunitembelea. Kaja kule nikamuuliza mzee Makoe, hivi kutoa fungu la 10 sio mambo ya sheria haya? Mzee Makoe nikampiga neno, nikamwambia sisi tuko kwenye agano la neema. Akaenda kwa baba akamuuliza, nilienda kumtembelea Cassian, hivi kutoa fungu la 10 ni lazima? Baba akamwangalia akamwambia, kuanzia leo usimtembelee Cassian. Tena kumtembelea mwenyewe. Cassian mwacheni. Umeelewa vizuri? Sasa nilipata kazi DHL. Si unakumbuka baba? Sijaleta fungu la 10 mwezi wa kwanza, sijaleta fungu la 10 mwezi wa pili, sijaleta fungu la 10 mwezi wa tatu. Ule mwezi wa tatu, siku moja nikiwa nimetoka asubuhi, nimeenda nimechukua gari yangu gereji ninayofanyia kazi, gari ya kampuni, naenda kupakia mizigo, nikapata ajali pale Taifa, niligongwa na IST. Wakati wa IST ndo gari ambazo hata uzijui. Huwezi amini, gari yangu ndo iliharibika vibaya. Yaani ile IST ilitoka na afadhali. Wakati ya kwangu mimi ni Toyota Hilux na ina ngao pale mbele. Nikaona ajali ya kawaida. Na wale viongozi wangu wanavyonipenda, nafanya kazi kwa kujitoa. Basi wakaja wakavuta ile, wakanipa nyingine. Nikaenda nikafanya kazi we. Jioni narudi sasa. Narudi jioni. Nawaza. Si ile asubuhi sasa iliharibu ratiba yangu, kwa hiyo hata chai sikunywa. Saizi naenda kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Ndevu pale. Naenda pale kwa mzee Ndevu, nitachoma mishikaki mitatu, Na chips yai na Pepsi ya baridi. Nikasikia nimegonga yale magari yanayobeba makontena. Gari limepinda, limekuja kunibana mimi hapa. Nifungua mlango. Ile ajali ya kwanza, mara kwanza nilimwambia mama mchungaji huyu sasa hivi ni mama mchungaji. Ile ya pili sikumwambia. Nilitoa kufungua mlango nikaenda kukaa kwenye ile mitaro ya barabara. Sielewi nini kinaendelea. Na wapiga ule wanaambia nimepata ajali nyingine, nimepata ajali Kasema hii shughuli. Wakanifuata. Option zikawa mbili. Mimi kulipa matengenezo yale magari yalienda karibu milioni 6, wakati huo mshahara wangu 250,000. Wakati ule naendesha magari yale mshahara ulikuwa 250,000. Nilipe magari milioni ngapi? Utalipa mpaka lini? Au nifukuzwe kazini. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama mchungaji mitatu. Alikuwa sio mama mchungaji wakati huo. Alikuwa ila kiongozi wa mama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana, si ndio? Akaingia kwenye maombi ya siku 3 kazi. Alipomaliza akanambia, Mungu ameniambia hutafukuzwa kazi, hutalipa hilo deni, ila umtolee fungu la 10. Nikasema sasa ukisikia mtu mbaya ndio huyu hapa. Sikuishia hapo. Nikatoka hapo yani sasa wananipa vikazi kwa kuniangalia. Nikapewa kikazi kimoja, nikaenda ubalozi wa Marekani. Ubalozi wa wapi? Nikaenda kufanya no, ilikuwa si ni pick up ile, ila nilienda na kile kama kiroli hivi. Nimefika pale, nimeingia tu ile reception, kuna baba mmoja alitoka ndani, mtu wa miraba minne, amevaa amependeza, yaani alifungua tu mlango hivi, alafu alisema hivi, tangu nimeanza kuendesha gari ni mwaka wa 15 sijawahi kupata ajali hata siku moja, kwa kuwa mimi humtolea Mungu wangu fungu la 10. Alafu akafungua tena ule mlango akarudi ndani. Ndugu zangu, sikuanza kutoa fungu la 10, nilianza kutoa fungu la 100. Nilikuwa na kielele cha kutoa. Muulizeni baba na mama watawaambia. Nilikuwa na kielele cha kufanya nini? Within next 2 months tangu nilipoanza kutoa nikapandishwa cheo, mshahara wangu ukapanda kuwa 500,000. Miezi miwili baadaye ukapanda kuwa 1,200,000 sijui na ngapi. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea mpaka nakuja kuondoka hapa. Mpaka leo sitoagi fungu la 10, natoa zaidi ya fungu la nini? Na hata huko niliko baba atawaambia fungu la 10 linafanya nini? Na ninabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapo violate principles, unapovunja kanuni, unapovunja sheria, hapo ndipo unapoanza shida na Mungu wako. Kanisani kwangu sasa, mtu nampa mwenye 10,000, anaambia baba, tunaenda kule kule, najua nauli ya daladala shilingi ngapi? 1500. Nikimpa 1500 hilo ni jaribu. Natoa nampa 10,000. Alafu nasubiria 1000 ya Bwana siku ya Jumapili. Ona mtumishi unakuta amekaa anapiga makofi, kutoa ni baraka mbele za Mungu. Hatari. Hivi hapa kuna mtu sija anatuona, mimi sielewi. Mimi nakaa sana hapa. Haleluya. Si upande, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akamuuliza babangu, akasema, Cassian kila analofanya anafanikiwa. Na ni kweli ya roho. Yaani ukifanya biashara na mimi utafanikiwa tu. Kwa sababu mimi humtolea Mungu fungu la nini? La kumi. Ni kanuni ambayo hutakiwi kuivunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu alitengeneza kanuni. Na moja ya kanuni akawaambia hivi, matunda ya yote hii bustani mtayala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mti specific, matunda ya mti huu msiale, maana siku mkiala mtakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kanuni. Hebu sema kanuni. Kwamba hili ukilifanya litafungua kifo. Kifo kilikuwepo, ila kilikuwa kina nguvu dhidi ya Adam na Eva mpaka walipokiactivate wenyewe, walipokifungulia wenyewe kwa kuvunja sheria za Mungu. Na unapovunja sheria za Mungu unahesabika kuwa muasi, kwa sababu Mungu ni mfalme. Bwana Yesu Wakaruhusu nini? Kifo kwenye maisha yao. Hata wewe ukifanya dhambi unafanya nini? Uhaini. Na mshahara wake ni nini? Kifo. Mimi nakwambia kweli. Dhambi mshahara wake ni kifo. Unapovunja sheria za Mungu unakivuta kifo, unavuta msiba, unavuta mauti kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ametengeneza kanuni tayari, hautakiwi kufanya dhambi, hautakiwi kukaa dhambini. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya, amen. Sasa Adam na Eva wakakosea. Angalia Mwanzo 3:1, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Anaanza kama vile wambea wa kanisani wanavyoanzaga. Mbea wa kanisani haja moja kwa moja akasema nimekuja kukupa umbea. Anajifanya eti leo mchungaji ulimuelewa kweli. Anakuvuta kwenye engo. Na ndicho alichokuwa anafanya hapa, shetani anavuta kwenye nini? Hivi wewe mama mchungaji umemuelewa elewa? Anakuvuta. Ukitumbukia tu shughuli imeanza. Hata mimi sijamuelewa. Yaani wewe umemuonaje? Tayari. Na hapa shetani akatumia hiyo hiyo kwamba hivi eti. Mtu akikuja na eti muangalie mara mbili mbili. Eti ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani tunaweza kula, isipokuwa mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia hakika hamtakufa. Nyoka akamdanganya akamwambia hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Lakini Mungu amesema utakufa, ndiye aliyeumba. Shetani anakuambia hautakufa, wajibu wako ni kumsikiliza nani? Mungu anakuambia toa, ndiye aliyekuumba. Alafu kuna mtu mwingine anakuambia usitoe, una wajibu wa kumsikiliza nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu kwa kufanya hili akaruhusu kifo. Yaani yule baba yetu sasa kwenye kwetu sisi kama wanadamu akawa ameruhusu kifo na kikawa kina nguvu juu ya maisha ya mwanadamu. Ikawa hakuna namna ya kumsaidia mwanadamu akaokoka mpaka mwenyewe aliyemuumba mwanadamu afanye utaratibu wa kutengeneza pale mwanadamu alipoharibu. Sio, umeelewa vizuri? Hakuna mwanadamu angeweza, hakuna nabii angeweza, damu za ng'ombe zisingeweza, damu za kuku zisingeweza, mpaka mwenyewe aliyetengeneza aje afanye matengenezo. Sio, umeelewa vizuri? Sasa kuna kanuni kwamba yeye aliyetengeneza hawezi kuja. Leo shetani alikuwa anajua hawezi, kwa sababu yeye ni roho na roho haiwezi kutembea wapi? Duniani. Shetani alikuwa anafanya nini? Anajua. Lakini Mungu wetu ni mkuu sana, anajua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kwa upendo mkuu wa ajabu akaahidi kuja kufanya matengenezo yeye mwenyewe. Akaahidi kuja kufanya matengenezo yeye mwenyewe ya kile kilichoharibiwa na mwanadamu hapo mwanzo kwa kudanganywa na shetani. Sasa anatoa ahadi ya kuja katika Kutoka Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15. Leo tunatembea kuna mwanzo kiasi. Mwanzo 3:15. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Wakaanza kuzaliwa mitume, wakazaliwa manabii. Hakuna aliyeweza kumponda shetani kichwa, hayupo. Ulikuwa unasubiriwa uzao wa mwanamke. Manake nini? Manake hapa Mungu anamwambia hivi shetani, umeharibu, lakini nitakuja kupitia huyo huyo mwanamke uliyeharibu, nitaazima mwili, nikiazima huo mwili nitakaa ndani yake, afu nitakushughulikia, nitapata access ya kutembea duniani. Haleluya!
Anamwahidi shetani kabisa kwamba nitakushughulikia na nitakuponda kichwa. Hakika upendo wa Mungu ni mkuu mno kwa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Akaahidi kuupata mwili na kuziharibu kazi shetani kwa ajili yetu na kuutangaza wokovu kamili kwa wote waliolala kabla na baadaye. Hata waliolala mpaka Kristo na wao walikuwa kuzimu. Wanawaona walioko kwenye moto, lakini wote wako eneo moja. Na ndio maana mwili wa Musa uligombaniwa, kwa sababu shetani alikuwa anajua nina haki ya kuweka hawa jamaa kule chini. Si umeelewa vizuri? Mpaka Mungu mwenyewe alipoingilia kati. Leo unaanza kuelewa sasa kwamba unaposema Yesu ni Mungu, unatakiwa una ujasiri pasi na shaka wa kumweleza yoyote kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo sasa ukiangalia ile Yohana sasa, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Naye neno, yani huyo Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kesho tuwai kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sasa nimkaribishe baba. Unajua mimi ni yani mimi ni mtoto. Na mwalimu hajawahi kumpita mwanafunzi, hajawahi kumpita mwalimu huyu. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi naishia hapa. Mungu akubariki sana. Sijamaliza kipengele ambacho tulikuwa tukimalize leo. Kesho wai, kesho na mimi nawai saa 10 kamili. Nitakuwepo na kesho na wimbo mwingine mzuri tutaimba wote tena kesho. Mungu wa mbingu awabariki sana. Baba akija hapa na yeye atamaliza na kuomba. Haleluya.
Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amepata kitu? Kama hujapata kitu kwenye fungu la 10, umepata kitu kwenye kuzaliwa kwake Yesu. Yaani hakuna eneo ambalo utakosa. Kama utachukia huku, utapenda huku. Lakini hakuna mahali pa kuchukia. Isipokuwa mwenye kuto kutoa fungu la 10 nako ni mwiba. Huyu jamaa alikuwa hatoi huyu. Lakini alipojua kutoa aliwazidi hata waliotangulia. Nakumbuka aliwahi kuleta kuku, uliwahi kuleta jogoo mara kwanza. Ukaja ukaleta mbuzi, ukaenda ukanunua mbuzi Vingunguti ukamleta. Ulibakiza ng'ombe, sasa ng'ombe hujaleta. Sasa utaleta nguruwe. Yesu asifiwe. Kuna kitu fulani nimekipokea mimi, sio wewe. Na wewe utasema cha kwako, lakini sitakupa maiki. Hii pointi ya mwisho hii aliyoizungumza, kama ulikuwa huko kwenye uwepo wa Mungu, ilikuwa pointi ya mwisho sana kuhusu kusudi la kuzaliwa kwake Yesu. Yaani alisema hivi, inawezekana ulipitwa. Aliyedanganywa na shetani ni mwanamke. Na huyu huyu mwanamke ndiye Mungu anayemtumia kumzaa Yesu ili haribu kazi za shetani. Jamani, hapo nilielewa kwamba Mungu mwacheni aitwe Mungu. Yaani unaweza kumlaumu huyu Maria, nani huyu anaitwa nani? Eva. Kumbe Eva atakuja huko mwishoni amzae yeye atakayemharibu nini? Atakayeharibu kazi za shetani. Na ndio maana Yesu hakuzaliwa na Yusufu. Maana sio Yusufu wa kule ambaye anaitwa Adamu aliyedanganywa. Kuna mtu amenielewa hapo? Sio Adamu aliyedanganywa. Kwa hiyo sio Adamu aliyetakiwa yeye nini katika uzao wake ili umharibu uzao wa nani? Wa shetani. Kwa sababu Adamu hakudanganywa, aliyedanganywa ni mwanamke. Kwa hiyo inabidi apatikane tena mwanamke huku amlete yeye atakayeharibu kazi za nani? Za shetani. Sasa hapo nimepapenda. Hiyo pointi nimeipenda. Ndio maana Yusufu, nani hii? Yusufu, unisikilize vizuri.
Yusufu aliambiwa usimguse huyo mwanamke, kuna kitu kiko ndani. Na hicho kitu ni Mungu anayekuja kukaa kwetu kama nini? Kama Mungu kwa njia ya nini? Ya mwili. Na ndio maana nani hii anamtabiri? Nani huyu? Nani Isaya? Anasema kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Lakini mtoto asiyekuwa na baba. Umenielewa? Mtoto asiyekuwa na nani? Baba yake ni nani? Na ndio maana Yesu anasema baba yangu, niyatimize mapenzi ya baba yangu. Kumbe kusudi mwanamke uliye shetani kumbe kweli kashetani kalichezeshwa na Mungu. Huyu huyu uliyemdanganya, huyu ulimwengu wote kifo kikaingia. Huyu huyu ndiye anayekuja kuleta tena kufanya kifo kisiwe na nguvu tena. Huyu huyu ambaye alifungua mlango, aliyefungua mlango kifo kikaingia ni nani? Yeah? Ni nani? Anayefungua mlango kifo kisiwe na nguvu ni nani? Sasa kumbe mwanamke ndio maana ana nguvu. Acheni midume kuji. Mwanamke ana nguvu. Alidanganywa lakini nguvu zake akazirudishwa huku maradufu. Leo nimepata kitu kweli aisee. Utafikiri niko kwenye ndoa. Kule kule inakuja kulipiziwa huku huku kwa mwanamke. Jamani, kuna mtu alipata kitu kama mimi leo? Mimi huko kwingine huko kwenye zaka huko nimepita. Au huko nishashinda zamani. Kwanza sitoi zaka. Mimi naongeza, namuongezea Mungu cha juu. Sasa ukimuongezea Mungu cha juu naye anakuongezea cha juu. Ukweli hupati shida sana. Kama utakuwa unatoka kwa kumwamini Mungu kwamba ni Mungu, hutapata shida sana. Kwa hiyo semina yetu ishie leo hapa. Kama kuna mtu aliyepata kitu apige makofi kwa Yesu. Ni semina inaitwa semina ya uamsho ambayo itatuletea vitu ambavyo, ngoja nikwambie kitu, saa zingine utakuwa umesoma Biblia huko kote tumesoma, lakini hili neno lililokuja sasa ni neno linaitwa rema, ufunuo. Yaani unaweza ukasoma maandiko, lakini maandiko usipoangalia bila ufunuo yanaweza kukumaliza. Unapokaa kwenye neno kama hivi, imani chanzo chake huja kwa kusikia kunakokuja kwa neno la nani? La Kristo. Usinidanganye yule ambaye hayupo hapa kwamba amepokea. Labda kama na wewe uliingia kama anaingia tu, lakini kama uliingia ukimaanisha, hutafanana na yeye ambaye hayupo hapa. Na hata yule ambaye hayupo akijifananisha na wewe, ni mtu kujidanganya tu kwa sababu hazipo vizuri. Sema amina. Maana kule nikuulize, kule aliko yuko nyumbani saizi, ulianza kusema wanaangalia nini? Sijui tamthilia, sijui nini. Sasa niambie kwamba alichokisikia ambacho kimejenga imani kwa ajili ya leo. Tulifundishwa hapo wakati. Leo imepita hivyo, haitajirudia tena. Leo umepata nini? Leo umesikia nini? Leo umejengeka nini? Leo. Maana haitajirudia. Kesho itakuja na ya kwake ya kesho. Sema amina. Kwa hiyo kukua kwa Mkristo ni leo amesikia nini? Ndio kukua kwa Mkristo. Leo amesikia nini? Kwa hiyo wewe leo umesikia kitu ambacho tayari kinakufanya uende kukitafakari, ambacho hicho kitu ndilo kinachokusababisha uitwe unakuwa kiroho. Sema amina. Yaani nakwambia hivi, hata mimi mwenyewe saa zingine shetani anaponidanganya kwamba kwani lazima uende kanisani, kwani lazima uende kwenye semina. Yaani saa zingine nikikaa namwambia, unajua shetani ni muongo. Haya, nikuulize, unaponiambia nisiende kwenye semina, hapa nilipo utaniletea kitu gani ambacho kitakachonisaidia? Uwe na maswali ya kumjibu, uwe na maswali ya kumuuliza. Lakini sasa mtu asiyekuwa kiroho unakuta anasema sijisikii leo, ngoja nibaki tu nyumbani, nitasomea nyumbani, nitaabudia nyumbani. Huo mimi nakwambia huko unakushinda.